Suratul Mumtahina imeteremka Madina. Sura hii imeanza kwa kuwakataza waumini wasiwafanye urafiki washirikina ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zao wao kwa kushikilia kwao ukafiri na kumtoa mtume wa Mwenyezi Mungu na waumini kwenye nyumba zao Maka, na ikaashiria kwamba uadui wa watu hawa kwa waumini uliofichikana hauachi kudhihiri pale wanapowakuta na wakapata nguvu juu yao. Kisha sura ikaingia kubainisha ruwaza njema ya Ibrahim na waliokuwa pamoja naye katika kujitenga na washirikina, na hayo waliokuwa wakiabudu badala ya Mwenyezi Mungu, wakitangaza uadui wao kwao mpaka wamuamini Mwenyezi Mungu peke yake. Hayo yanaonyesha kuwa huo ndio mwendo wa wanaotaraji kukutana na Mwenyezi Mungu na wanaogopa adhabu yake. Kisha ikabainisha mahusiano yepi yanafaa kuwa nayo na wasiokuwa Waislamu, na yepi hayafai. Ama wale ambao hawatupigi vita katika dini wala hawasaidii dhidi yetu, basi ni wajibu wetu kuwafanyia wema na kuwafanyia haki. Ama hao wanaotupiga vita katika dini na wakasaidia katika kututoa kwenye nyumba zetu na miji yetu, hao basi ndiyo Mwenyezi Mungu anatukataza kuwafanyia hisani na kuhusiana nao. Kisha sura ikabainisha hukumu ya waumini wanawake waliohamia kwenye mji wa Kiislamu na wakawaacha waume zao wa kishirikina, na hukumu ya wanawake wa kishirikina ambao waume zao Waislamu wamehama na hao wanawake wakaachwa katika mji wa shirki. Na ikafuatilia kueleza kutoa utiifu wanawake kwa walivyomtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sura ikahitimisha kama ilivyoanza kwa kukataza kuwafanya urafiki maadui waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu, ili kuthibitisha hukumu iliyokwisha tolewa mwanzo wake, na ikaitilia nguvu katika kuthibitisha kwake.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Enyi mlioamini, msiwafanye adui zangu na adui zenu kuwa marafiki mkiwapa mapenzi, na hali wao wamekwisha ikataa haki iliyokujieni. Wakamfukuza mtume na nyinyi kwa sababu mnamwamini Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wenu. Mnapotoka kwa ajili ya jihadi katika njia yangu na kutafuta radhi yangu, mnafanya urafiki nao kwa siri, na mimi nayajua mnayoyaficha na mnayodhihirisha. Na mwenye kufanya hayo kati yenu basi ameipotea njia ya sawa.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Wakikuwezeni wanakuwa maadui zenu, na wanakukunjulieni mikono yao na ndimi zao kwa uovu, na wanapenda muwe makafiri.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Hawatakufaeni jamaa zenu wala watoto wenu siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atapambanua baina yenu, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Hakika nyinyi mna mfano mzuri kwenu kwa Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Walipowaambia watu wao, hakika sisi tumejitenga nanyi na hayo mnayoyaabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Tunakukataeni na umekwisha dhihiri uadui na chuki baina yetu na nyinyi mpaka mtakapomwamini Mwenyezi Mungu peke yake. Isipokuwa kauli ya Ibrahim kumwambia baba yake, hakika nitakuombea msamaha wala similiki chochote kwa ajili yako mbele ya Mwenyezi Mungu, Mola wetu mlezi. Juu yako tumetegemea na kwako tumeelekea na kwako ndiyo marejeo.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Mola wetu mlezi, usitufanyie mtihani kwa waliokufuru na tusamehe. Mola wetu mlezi, hakika wewe ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Kwa yakini umekuwa mfano mzuri kwenu katika mwendo wao, kwa anayemtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na mwenye kugeuka, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha, msifiwa.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم.
Asa Mwenyezi Mungu akatia mapenzi baina yenu na hao maadui zenu. Na Mwenyezi Mungu ni mweza, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Mwenyezi Mungu hakukatazini kuwafanyia wema na uadilifu wale ambao hakukupigeni vita, wala hawakukutoeni makwenu. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao uadilifu.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Hakika Mwenyezi Mungu anakukatazeni kufanya urafiki na wale waliokupigeni vita na wakakutoeni makwenu na wakasaidia katika kufukuzwa kwenu. Na wanaowafanya hao marafiki, basi hao ndiyo madhalim.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Enyi mlioamini, wakikujilieni wanawake waumini waliohama, basi wafanyieni mtihani. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi imani yao. Mkiwa mnawajua kuwa ni waumini, basi msiwarudishe kwa makafiri. Wanawake hao si halali kwa hao makafiri, wala hao makafiri hawahalaliki wanawake waumini. Na wapeni hao wanaume mahari waliotoa. Wala hapana makosa kwenu kuwaoa mkiwapa mahari yao. Wala msiwaweke wanawake makafiri katika kifungo cha ndoa zenu. Natakeni mlichokitoa na wao watake walichokitoa. Hiyo ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu anayokuhukumuni. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Na akitoroka yeyote katika wake zenu kwenda kwa makafiri, tena ikatokea mkapata ngawira, basi wapeni waliokimbiwa na wake zao kiasi cha mahari walioyatoa. Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mnamwamini.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Ewe nabii, watakapokujia wanawake waumini wanakuahidi ya kwamba hawatamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala hawataiba, wala hawatazini, wala hawatawaua watoto wao, wala hawataleta uzushi wanaouzua tu wenyewe baina ya mikono yao na miguu yao, wala hawatakuasi katika jambo jema, basi peana nao ahadi na uwatakie maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi maghfira, mwenye kurehemu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Enyi mlioamini, msiwafanye rafiki zenu watu ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia au wamekwisha kata tamaa ya akhera, kama makafiri walivyowakatia tamaa watu wa makaburini.